Taasisi ya mifupa MOI imeanza kuchunguza ugonjwa wa moyo kwa kutumia mashine ya MRI ambao ni tofauti na CT scan inayotumika na taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete ili kusaidia kupunguza msongamano wa wagonjwa waliopo katika taasisi hiyo na kufikia azma ya serikali kupatikana kwa matibabu yote hapa nchini. Tayari watu watatu wameshapimwa kwa kutumia MRI hiyo na gharama ya kipimo hicho ni shilingi 460,000, ambapo hata mgonjwa anayetumia bima ya afya anagharamiwa na bima yake. Daktari bingwa wa mionzi wa MOI Dr. Joel Bwemelo akizungumza na Estabela Malisa amesema kipimo hicho kimenunuliwa na serikali ili kusaidia wagonjwa wengi kupata huduma kwa bei nafuu.
MRI kama unavyojua ni kipimo kikubwa zaidi ambacho kinaweza pia kupima moyo. Sasa hapa kwetu MOI kwa sababu tuna mashine hiyo ya MRI na sasa tumeanza kutumia MRI kupima moyo. Na hii MRI tunaipenda sana kupima moyo kwa sababu kwa lugha za kwetu tunasema ni non-invasive procedure. Ni ukilinganisha na vipimo vingine kama CT scan, ile inatumia mionzi, lakini hii haitumii mionzi. Kwa hiyo ni mashine ambayo tunapenda kuitumia kwa sababu haina madhara makubwa kwa wagonjwa.
Na ni kwa nini hasa mmeamua kuanza kutoa vipimo hivi wakati kuna taasisi ya moyo hapa?
Tunaanza kutoa hivyo vipimo kwa sababu kuna mahitaji makubwa. Kwa hiyo sasa, kwa sababu tunayo na tunayo taasisi inaona wagonjwa wengi wa jinsi hiyo hapa kwetu, basi tunaanzisha ili tuwasaidie wagonjwa tuwapime kwa kipimo hiki ambacho tumekipata hivi karibuni.
Ni wagonjwa wangapi kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi mmeshawafanyia vipimo hivi?
Kimsingi ndo tumeanza. Leo tutakuwa na wagonjwa, jana tumepima mmoja na leo tutakuwa na wagonjwa wawili. Kwa hiyo ndo tumeanza. Kwa hiyo tunawakaribisha tu waje tuwapime. Na hii sisi ni kwamba manake sisi tunaletewa na madaktari wa moyo, ndo wanao kila mgonjwa anayehitaji hicho kipimo anaandikiwa, anakuja kwetu. Kwa hiyo kila atakayeandikiwa kwa ajili ya kipimo hicho atakuja, tutampima. Si wagonjwa wote wanaohudhuria kule moyo wanahitaji hicho kipimo.
Ina tofauti gani na wale wanayotumia?
Hatuwezi kusema ni tofauti, lakini kwa sababu tu wale hawana hiyo mashine, kwa hiyo wagonjwa wao watapata fursa ya kupima huku kwetu kwa sababu sisi tuna hiyo mashine ya MRI, lakini wao hawana.
Kwa hiyo nyie mnapima tu na upasuaji huo mtaendelea au?
Sisi hatupasui. Sisi kazi yetu ni kuonyesha madaktari tatizo liko wapi. MRI uzuri wake itaonyesha moyo unaumwa magonjwa mengi. Kwa hiyo inaweza kuonyesha magonjwa ambayo yako nje ya moyo, inaitwa pericardium diseases, lakini inaonyesha pia magonjwa ya misuli ya moyo, lakini pia inaonyesha magonjwa ambayo yako kwenye mishipa ya moyo, lakini inaonyesha pia kwenye valves za moyo, inaonyesha pia magonjwa ambayo yako kwenye mishipa ya damu inayopeleka damu kwenye moyo wenyewe. Unaona, kwa hiyo ni inaonyesha magonjwa mengi sana. Kwa hiyo kila ugonjwa utakapokuwa unagunduliwa, basi unarudi kwa wataalamu wake, kama ni upasuaji, kama ni kuzibua, kama ni kureplace, basi kila kitu kinafanyika kule.
Na wanaohusika hasa kupima, kutoa vipimo hivyo sasa ni wakina nani?
Yeah, MRI ni kipimo maalum na ni utaalamu maalum wa watu maalum ambao watu hao ni wataalamu maalum wa mionzi. Kwa hiyo wataalamu maalum wa mionzi wao ni speciality ambayo ina mavipimo mengi tu yanayopima maziwa, yanayopima ubongo, yanapima mwili mzima, lakini vipimo maalum ambavyo vinapimwa na wataalamu maalum wa radiolojia ambao kwa kizungu wanaitwa maradiologist na maradiographer, ndo wao maalum wamekuwa trained kwa ajili ya kupima na kutafsiri hivyo vipimo.